Waweza tembelea sehemu tofauti, lakini usiwe na maanani juu ya uzuri wa kipekee unaoipamba sehemu hiyo. Ni sawa na kutumia kidole kuchimba ardhini na usihisi mtetemo wake. Waswahili wana msemo usemao tembea uyaone.
Huu ndo mbuyu wenyewe unaitwa Mbuja. Wageni walikuwa wanafikia hapo chini hapo.
Ndo kaburi la Sharifu.
Na hili hapa ndio Sharifu Musa mwenyewe, hapa la mwanamke.
Si kutembea tu, bali ukiwa na yakini na hamu ya kutaka kuyafahamu yaliyoumbwa na Mungu na maajabu yake katika uso wa dunia.
Sawa. Anaingia ndani. Oe, kuja hapo.
Licha ya kisiwa hiki kutumika zaidi kwa ajili ya mapumziko na watu mbalimbali, msitu mdogo unaopatikana kisiwani hapa unabeba siri nyingi za kustaajabu na za kweli. Hii ni safari ya kisiwani Mbudya. Waweza tembelea sehemu tofauti, lakini usiwe na maanani juu ya uzuri wa kipekee unaoipamba sehemu hiyo. Ni sawa na kutumia kidole kuchimba ardhini na usihisi mtetemo wake. Waswahili wana msemo usemao tembea uyaone. Msisitizo si kutembea tu, bali ukiwa na yakini na hamu ya kutaka kuyafahamu yaliyoumbwa na Mungu na maajabu yake katika uso wa dunia.
Safari ni kuelekea pwani ya Kunduchi, kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam, eneo ambalo licha ya kutengwa kama eneo la uhifadhi wa viumbe vya bahari, bado wakazi wa jiji, wenyeji kwa wageni, wanalitumia kama sehemu ya kupumzikia.
Ni safari ya umbali wa takriban kilomita 13 kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Global Publishers, hadi kufika ufuo wa Serena.
Panaitwa Mbudya Island au kisiwa cha Mbudya. Ni sehemu ambayo siri zake zimefichwa nyuma ya maji yenye rangi ya samawati na fukwe zenye za kifahari.
Mwendo wa dakika 25 barabarani kwa gari, na safari hii yote ni kupata lango kuu la kuyaona maajabu ya kisiwa maarufu kilichopo kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam, eneo la pwani ya Kunduchi.
Kama tulivyosema, hiki ni kituo cha Serena, ni moja kati ya vituo vyetu vya wageni wanaoenda katika visiwa vyetu vya Mbudya, Bongoyo na Fungu Yasini, sababu tuna takriban visiwa visivyopungua 7 huko mbele.
Okay. Uko mbele.
Mgeni akishafika hapa anakaribishwa na kumpa maelekezo yote kuhusiana na utaratibu wa kwenda kule kisiwani.
Okay. Basi shukrani sana bana. Nafikiri safari imeanza.
Hivi vituo vyetu vina maeneo maalum kwa wateja ambao wanafika hizo sehemu wanabadilisha nguo, na vile vile hata wakati wa kurudi kuna sehemu maalum ambapo wanakwenda wanapata maji ya kuoga na kuvaa nguo zao zilizo vizuri tayari kwa kuelekea majumbani. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tunavijali sana katika hizi shughuli zetu.
Huduma zote zipo.
Zipo, zote zipo.
Safari tuchukue kuyafahamu yavumayo kuhusu kisiwa hiki. Mbali na kuwa hifadhi ya viumbe bahari, mahali salama pa kubarizi, fukwe za kifahari, maji ya rangi ya samawati, inatajwa hofu juu ya uwepo wa majinamizi yanayotoa uhai wa watu. Je, ni kweli?
Karibuni kwenye Transporter 2. Kwa majina naitwa Naoza Ali Juma, tutakuwa na nyinyi kwenye safari ya kuelekea kisiwa cha Mbudya.
Kuianza safari kuyabaini hayo ituchukue dakika 10 hadi 15 kuelekea kisiwa cha Mbudya, na katikati tunakutana na kisiwa Miamba ambacho licha ya kukaliwa na wanyama wakali, binadamu huzuru kisiwani hapa kwa shughuli mbalimbali zikiwepo za imani za kishirikina.
Kama unachokiona hiki kisiwa hakina bichi nzuri, kwa hiyo utalii kidogo unapita pembeni, inakuwa mgumu, ila tu kunakuwa na Shughuli mbalimbali ambazo zinatumika nje ya utalii. Mfano utakuta kuna baadhi ya waganga wa kienyeji na nini. Pale katikati kuna mbuyu mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo wale wenzetu wa imani tofauti tofauti huwa wanautumia sana ule mbuyu kwa ajili ya kufanya mambo yao.
Hapo mwanzo kisiwa cha Mbudya hakikuwa na jina. Ilikuwa ni mahali masharifu, wafalme na matajiri wenye majahazi hupita hapa kupumzika njia kwa siku kadhaa kabla ya kuendelea na safari ya kuelekea pwani ya kusini.
Karibu sana.
Ndio.
Hiki ndio kisiwa cha Mbudya.
Sasa
Kama ushawahi kusikia sikia Mbudya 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 Mbudya, ndio hii.
hapa ndio Mbudya.
Hii ndio Mbudya.
Mbudya ndio hii.
Nadhani unaiona iko na mandhari nzuri.
Maji blue blue fulani.
Maji safi kabisa.
Safi sana.
Yaani ukiogelea hutotamani kutoka.
Baadaye mwishoni mwa miaka ya 1800, wageni kutoka mashariki ya mbali na magharibi waliingia kisiwani hapa na walitumia kisiwa hiki kama mahali pa kupumzikia chini ya kivuli cha mbuyu. Kushindwa kutamka neno mbuyu ndiko kulikoleta jina la Mbudya au Mbuji kama wenyeji wanavyotamka.
Huu ndo mbuyu wenyewe unaitwa Mbuja. Wageni walikuwa wanafikia hapo chini hapo wanakaa, kwa sababu hii ndo alama yao. Tunataka kwenda na mbuyu ile, baada ya kusema kisiwa mbuyu. Mbuyu ile ndio ikaitwa Mbuja.
Nyuma ya historia ya mapumziko kupitia kivuli cha chini ya mbuyu, kisiwa cha Mbudya kinabaki na historia ya uwepo wa makaburi mawili, moja la Sharifu na lingine la mkewe. Historia inasema palikuwepo na Sharifu aliyejulikana kwa jina moja la Sharifu Musa, aliyependa kusafiri kutoka pwani ya Zanzibar kwenda pwani ya kusini ya Kilwa kwa kutumia jahazi lake zaidi ya miaka 500 iliyopita.
Na hili hapa ndio Sharifu Musa mwenyewe, hapa la mwanamke hili. La yule mke wake. Lakini mwenyewe ndio huyu hapa. Na hii hapa hii sio kama kazi kwa wote. Ni kinusu tu, nusu mwingine amezikwa huko.
Inasemekana uwepo wa makaburi haya ni kuzikwa kwa mguu wa Sharifu Musa na baadaye mkewe, na hii ni baada ya jahazi alilotumia Sharifu Musa kupata dharuba na kusababisha kifo chake. Uwepo wa makaburi kisiwani Mbudya, watembeleaji wenyeji kwa wageni huyatumia kwa masuala ya imani kufanya kafara, na kwa mujibu wa wenyeji, hata timu maarufu za Simba na Yanga huzulu makaburi haya kwa ajili ya maombi na kafara za ushindi.
Kwa sababu hao wa zamani bwana wana makalama wa watu hawa. Nashukuru zamani wanakuja hapa hapa Simba wanakuja, Yanga wanakuja. Kama Simba mpaka afika finali kipindi hiko. Hata bwana kama mwanamke akakukatakaa bidi uombe leo hapa bwana, huyu bwana akifika huko apate kuoa.
Licha ya kisiwa hiki kutumika zaidi kwa ajili ya mapumziko na watu mbalimbali, msitu mdogo unaopatikana kisiwani hapa unabeba siri nyingi za kustaajabu na za kweli juu ya viumbe hai na uoto wa asili. Na hii ni pamoja na sauti za mirindimo ya ndege toka juu ya miti mirefu yenye karne dahal, ambapo uwepo wao unaleta maana ya maisha ya kutegemeana ya viumbe hai.
Ili poli usifikie bado tuko wapi, labda watu wengine watafikiri labda tuko Manyara au tuko wapi. Tuko Mbuji hapa bwana.
Bwana bwana. Amekaa mtu mwoga duniani. Mbona anatoka wewe bwana? Ah! Hatari.
Huyu ni mdogo. Ah, huyu mdogo. Angalia sije akaja kuvunja hiyo nini yako bure. Hii wewe unafanya mchezo. Hii Mbuja sio hatuko poli wapi, tupo Mbuja, mibuyu kama hii, wadudu kama hao utawaona wapi? Wako Mbuja na kuingia mpaka uingie bahari, sio unakuja unafikia bichi unaondoka.
Ushalipia hela yako, tembea. Mimi nataka kutembea bahari, nini polini huko.
Ukiwa msituni humu kuna chemchemu ambayo hayajawahi kukauka. Hapo panatajwa kuwa mahali ambapo nyoka wakubwa na ndege hukutana kunywa maji muda wote, na yanatajwa kuwa ni mawindo ya majoka makubwa kama chatu.
Hapa naweza kama unakuja usiku hapa utakuta machatu hapa anakuja kuja kukamata ndege. Eneo hili hapa chatu wako wengi kwa sababu kukamata ndege.
Bwana.
Chatu hapa sio wakubwa sana bwana, usiogope sana eh.
Kuna mengi ya kustaajabisha uwapo msituni hapa ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Mbudya. Hili la uwepo wa kiumbe aitwaye coconut crab au kaa wa nazi. Tofauti na kaa wengine kuishi ndani ya maji, kaa huyu huishi nchi kavu. Ingawa watu wengi hawafikirii kuhusu kiumbe kama kaa kuwa na uwezo wa kuponda mifupa, kula paka, kupanda miti na hata kufua madafu. Ukubwa wake unakadiriwa kuwa takriban saizi ya mbwa mdogo. Kaa wa nazi anatajwa kuwa ndiye kiumbe mkubwa zaidi kwa kuwa na uzito wa hadi kilo 5.
Hii ni njia bwana hapa, kwa sababu lazima hii njia upate mwenyeji ndio akuoneshe kama huku kuna mji mwingine. Ehe. Sawa, tupo hapa. Naingia hapa. Kuna cave hapa moja ya hatari. Ya koko yupo, muona, njoo muangalie hapa. Njoo muone, angalia miguu ile pale. Sasa unaona yule? Una mkubwa yule, unaona mikubwa ile pale.
Huyu
Alafu inaonyesha mkubwa, umeona hapo anajifanya mtemi anatoka yule. Anakuja. Au nimsogelee pale pale kabisa. Anaingia ndani. Sababu mto oe, kuja hapa. Mnazi kwa.
Kuna ukweli mwingi wa kutisha wa kaa nazi. Viumbe hawa wanaweza kutumia miguu yao kunyata haraka haraka kutoka sehemu moja hadi nyingine, kuchimba kwenye mashimo meusi ardhini na hata kupanda minazi mirefu.
Unamuona? Na huyu ana uwezo kupanda vyovyote vile. Umeona anavyokwenda hivyo? Ana uwezo kupanda hivyo, afu ana uwezo kupanda kinyume nyume vile vile. Nimuondoe hapa ndio kinyume nyume sasa.
Wakati mwingine huwinda na kukamata mamalia wadogo kuwafanya kitoweo. Na ajabu zaidi, kaa nazi au coconut crab wanaopatikana kisiwa cha Mbudya hula chakula kama wali, mchuzi na wakati mwingine chipsi, samaki waliopikwa na hata kuku wa kuchoma.
Umeona hii? Hii anatumia sana hata akifika ndani ya ndani, umeona hii? Hii ndio anatumia sana kupiga.
Mandhari ya kisiwa hiki cha Mbudya yanapambwa zaidi na maji yenye rangi ya samawati, na hii kuifanya rahisi kuona viumbe vinavyopatikana chini ya maji pamoja na uoto wake kwa nyakati za asubuhi na hadi jua la utosi. Ndani ya maji kuna mengi ya kuvutia. Yanapatikana coral reefs au miamba ya matumbawe, matumbawe ya miti na samaki wenye rangi za kuvutia. Na kwa mtalii anayetaka kuwaona atatumia vifaa maalumu vya kuogelea kufanya utalii wa chini ya maji, kujionea fahari ya kisiwa hiki. Zipo taarifa huvuma juu ya uwepo wa majinamizi wanaotoa uhai wa waogeleaji. Mwenyeji wetu anakanusha taarifa hii, na kilichopo ni kwamba kuna sehemu hatari sana kwenye maji, ina mkondo mkali wa maji wenye nguvu, na watembeleaji kwa makusudi hupenda kujificha mahali hapo licha ya kutahadharishwa.
Eneo lile pale hatari yake ni kuna deep, alafu maji yanavuta. Yanavuta sana maji yake. Yakitoka yanavuta, yakijaa yanavuta.
Yawezekana umefika kisiwa cha Mbudya, lakini usio umepata hamu ya kuyafahamu kwa jicho la uchu maajabu ya dunia na yenye kweli ndani yake. Siku tulipoingia ufuo wa kisiwa cha Mbudya, na kushuhudia yale ambayo hatukuwahi kuyadadisi hapo awali.
It's probably one of the islands, the only island exception. And as you can see, and everybody's quiet.
Tulipotembelea kisiwa hiki, tumejifunza kitu kwamba kutembea sio kuonesha watu juu ya sehemu nzuri za kuvutia tulizozitembelea, bali ni zaidi ya kuchunguza na kuruhusu udadisi huo ndani yako na uzoefu wake wa kujifunza kuhusu watu na maeneo mengine, na kimsingi kuhusu wewe binafsi. Usijizuie, jitose kufahamu mengine. Hii ni safari ya kisiwani Mbudya.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.